Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Bana nakuaje, jina langu ni Shafii Da Honest kutokea Shafii TV Online. Leo tuko pande za Nambalapala, maeneo ambako anatokea mwanetu Jay Male. Tunafahamu kuwa Jay Male ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya game la Bongo Flava. Tuko na washikaji zake kutokea Libundu. Hapa mbele yangu niko na moja kati ya washikaji zake, lakini pia nimepata taarifa kuwa ni moja kati ya shabiki yake namba moja kutokea hapa. Tutapiga naye story mwanetu na atatujuza mengi kuhusiana na namna ambavyo yeye anamfahamu Jay Male. Inakuwaje mzee?
Poa, ni aje bro?
Kama kawa.
Kama kawaida, niambie.
Unyama. Bana, kwa ambao hawakufahamu tungependa kwanza tufahamu majina yako, unaitwa nani, then tuendelee na story.
Mimi hapa jina langu naitwa Jila Masket Mnali, lakini jina maarufu hapo duniani mimi naitwa Jmasi.
Jmasi.
Ndio.
Una jina fulani hivi kama la kisanii sanii vipi, unafanya muziki na wewe?
Hapana, sifanyi muziki, isipokuwa hilo ni jina tu ambalo sisi vijana tunalia bata mtaani.
Sawa. Bana, wakati naingia hapa Nambalapala nimepata taarifa kuwa wewe ni shabiki namba moja wa Jay Male. Kwanza hii issue ina ukweli kiasi gani?
Ni kweli Jay Male mimi ni shabiki wake mkubwa, yaani namshabikia kwa sababu namjua kipindi muziki anaanza, lakini pia hata alivyofikia sasa, yani kila anachokifanya huwa nakifuatilia.
Okay. Tukikupa umzungumzie Jay Male japokuwa kwa uchache, kwako wewe Jay Male ni mtu wa aina gani?
Jay Male ni kijana mzuri kwa muonekano, lakini pia hata tabia zake kwa hapa kijijini sisi mtu ambaye tumeishi naye sijaona ana tabia tofauti, yaani naona tu ana tabia njema, na kwa sababu tumeishi naye kipindi anasoma, amekuwa kuwa hivi, anaishi hapa kijijini, anasafiri, anarudi, sisi tumeishi naye tu vizuri. Kwa hiyo sijaona mabaya yake, mimi naona mema mengi ambayo Jay Male anayo. Sisi kama vijana wake tunaona tu iko kawaida.
Okay, sasa Jay Male amefanya kazi na wasanii wakubwa kama Lina pamoja na Barnaba na ana connection pia na wasanii wengine. Vipi akija huku home kwao hawavimbii washikaji zake?
Jay Male akija huku ni mtu wa kawaida sana, yani kama atakuwa anaendelea hiyo tabia, sisi kwetu tunaona kama yuko vizuri. Yani akija huku hana ile tabia ya kama wasanii wengine kwamba kiwa anaenda nyumbani kwao wanatuna sana, hapana, yupo tu kawaida.
Kwa hiyo unawaambia nini wasanii wengine ambao wanawavimbia washikaji ambao wamecheza nao kipindi cha nyuma na tayari wameshakuwa na majina makubwa?
Kiufupi, kama walioko wengi wana tabia hiyo, sio tabia njema, sio tabia nzuri, kwa sababu haya maisha kila mtu anategemea awe alipo, lakini pia aendelee anakoenda. Sasa ukiwa unajikubali kwa nafasi yako uliyokuwa nayo, huwezi kujua pia mwenzako naye atakuwa kwenye nafasi gani hapo mbele.
Okay, sasa ukipata fursa, nafikiri Jay Male unamfuatilia na ngoma zake nyingi pia unazifuatilia. Sasa ukipata fursa ya kukutana naye Jay Male au akirudi home, unaamini au hapa nafikiri Jay Male atakuwa anaangalia live Shafii TV Online, unamshauri nini? Kitu gani akiongeze kwenye amini engo yake ya muziki?
Yaani Jay Male anachomshauri ni kwamba aongeze speed ya kufanya muziki kwa kasi kubwa, lakini pia atafuta hata wasanii ambao wanaotamba kwa sasa, kwa sababu wanafuatia, anapenda sana kufanya kazi na wasanii ambao kidogo walishatamba hapo zamani. Kwa hiyo hata kama yuko mtaani kidogo na kama inaluzi. Sasa akiwa anafanya kazi na wasanii ambao sasa wana majina lakini pia wanatamba, hata yeye pia naona kama atakuwa amevuka.
Okay, Jay Male tumeona ni msanii fulani ambaye hafichi kwao, kwa sababu tumeona alikuja kufanya ngoma yake, amini video ya wimbo wake wa Baby, amewatoa madirector da kuja nao huku kwa ajili ya kufanya nao kazi. Sasa of course ni kitu kikubwa. Unawashauri nini wale wasanii ambao wanakataa kwao, lakini pia hawakupi kipaumbele amini nyumbani kwao kama ambavyo wanafanya mwanetu Jay Male?
Mimi nawashauri kama watakuwa wananisikia wajitahidi kuonyesha vitu nyumbani kwao, kwa sababu nyumbani kwao ndio sehemu ambayo hata mashabiki namba moja wako nyumbani kwao. Sasa msanii ukiwa na mashabiki namba moja kwenu alafu na wadharau, bado haileti picha.
Okay, bana tulikuwa na mwanetu ni shabiki kindakindaki wa Jay Male, ametujuza mengi pia kuhusiana na namna ambavyo yeye anamfahamu Jay Male. Tumepiga naye story, nafikiri utakuwa umesikia. Behind the camera tuko na mwanetu
TZ story na washikaji wengine. Till next time, bye bye.